Kijana mgeni, oh, kijana mgeni.
Samahani kaka. Kwa jina naitwa Baraka. Nimetokea kijiji cha Kabindi ila nilikuwa naelekea Bukoba. Ila haya mazingira yamenichanganya sana. Naomba unisaidie ndugu yangu kwa sababu ni kama nimepotea njia. Kwa maana nikaona kwamba nikombe msaada unisaidie ndugu yangu. Ila sijaelewa hapa ni kijiji gani kwa sababu ninakoelekea nina siku nyingi sana sijai kufika. Ndio maana nakuomba msaada unisaidie ndugu yangu.
Hapo kwa Mwembeni, kitongoji cha Mwembeni.
Sawa.
Na kutoka hapa kwenda Bukoba ni mbali sana. Unaweza ukatumia siku 3 kufika.
Nilikuwa naomba hifadhi kusudi nipate pumziko walau nikae siku mbili tatu nyumbani kwenu au kwa ndugu yangu.
Ndugu yangu, mbona siku nyingi nakutafuta? Ulikuwa wapi?
Se, yani kwa kuna changamoto moja ilikuwa imejitokeza. Nilikuwa kule Kigoma nilikuwa nachunga ng'ombe ndugu yangu.
Kigoma?
Sasa ni baada ya mtafaruku kule yani mambo yalikuwa hayaeleweki. Kaona ngoja nije maskani huku nisikia kwamba kuna ramani ya kwenda kuchunga ila ndo mpango ndo nao yani naenda kuchunga mpaka sasa.
Hadi sasa naenda kuchunga.
Ni shida tu hizi yani. Nasikia hiki kijiji nacho ni noma.
Ndugu yangu acha tu.
Eh?
Yaani unavyoona hata sisi tupo hapa. Tunawaza tu kwamba hiki kijiji tutakuwaje.
We. Tumwachie Mungu.
Eti.
Yani.
Hao wachawi wameshatuzingua katika kijiji hichi. Tutafanyeje sasa?
Yaani hapo kama wewe mwendo unalifikiria hilo wakati hadi saizi babu yangu kazikwa humu humu na amekuwa kijiji hiki anakikuta kiko hivyo hivyo. Kwa hiyo mtoto mdogo uje upange kufanya mapinduzi.
Washamwana huyo. Karibu.
Tupo sana.
Vipi?
Safi.
Safi. Karibu kae hapa. Umetokea wapi?
Umetokea huko shambani.
Fanyeje tena ndugu yetu? Sasa kwa na siku.
Ndio hivyo.
Sasa umekuwa.
Vavaa vikofia umeshakuwa shehe.
Sio shehe. Hivi ndugu zangu. Hivi mnaonaje mambo ya hapa kijijini?
Naona tumemaliza kuliongea hapa na mwenzetu kalileta. Hali mambo hiki kijiji bana. Mimi mwenyewe nimeyakuta bana. Yaani sielewi.
Yaani tunaambiwa tusioe vijana kabisa vijana.
Tena wewe unawaza kuhusu kuoa? Wakati mimi nawaza hata kama ukisema tusipooa ila mambo yakawa tu tunaishi kabisa kwa amani. Mbona kawaida.
Ila mimi ningelikuwa na uwezo, ningewakatakata wote mapanga wachawi wa hiki kijiji. Wameshatuchosha.
Na mimi.
Ndio.
Au tupange eti. Kwani hatuwezi?
Hivi tena
kujisikia vibaya tu.
Tumbo. Pole.
Acha nikameze dawa.
Na kipindi gani nakusumbua?
Sasa dawa utaenda kununua wapi wewe?
Si unajua dawa za hapa kijijini. Ni shamba.
Unaelewa huyu?
Hata kidogo.
Tumbo. Haya, ugua pole.
Pole sana ndugu yangu.
Se, au ndo wachawi wamemwanza tena huyu kijana. Taratibu sana yani.
Naona wameanza.
Angalau tusimpoteze rafiki yetu.
Licha ya yote na kama ni mbali nakoelekea, ila naomba hifadhi, naomba msaada unisaidie ndugu yangu, au kwenu au kwa ndugu yako unapoishi wewe. Naomba hifadhi walau nipumzike usiku mmoja kusudi nielekee na safari yangu nakoelekea.
Sawa. Ila mimi naishi na Libulaza. Libulaza nilikorofi wewe. Ila tutaenda kuongea nalo. Nikwambie tu karibu.
Asante, nashukuru sana.
Hifadhi umepata.
Sawa. Haya, asante sana.
Haya, twende sasa ni huku.
Kwa hiyo mwenzetu naye kaugua tumbo, ila na mimi kwa na mishemishe mzee alikuwa ameniambia nipeleke kwa hiyo bosi ninapotaka kuchunga. Ngoja nikaongee naye. Au bado mnamisha hapa?
Hapana, ndugu yangu.
Kijana mgeni, oh, kijana mgeni, kijana mgeni, oh, na amewasaidia watu wengi, Amewasaidia wananchi, kila kitu anafanya.
Na mazingira yetu hapa ndo kwetu. Sisi tunaishi wawili. Karibu sana.
Haya, asante sana.
Ngoja nikuletee kashikota.
Basi gari imegoma leo kuwaka. Ya siwezi sahau nipotoka, japo nimepitia mengi, sikuchoka, ama kweli leo. Ish. Vipi?
Poa.
Upo?
Shida gani kwani?
Dogo, unajua bwana, nataka kumuua ndege. Lazima nitengenezee mazingira kwamba hakumwogotea.
Shida gani? Shida gani kwani?
Piga magoti kwanza. Bafu. Umeshawaka? Nataka uniwashie. Mbona zamani waliwashia ulindi na umbombo, unaujua?
Hapana.
Iwake sasa, chapu.
Sasa brother inawakeje mimi?
Afu dogo, mbona una ndevu afu mimi sina? Nasikia wewe ndio unatembea na demu wangu.
Hapana, mimi wanisingizia, sijui.
Nani? Nataka uniletee habari zote.
Nea tu, sio mimi wanasingizia.
Nataka uwe mwandishi wa habari. Sawa? Nataka ukaniandikia habari zote.
Eh. Haya.
Chunguza. Unasikia? Sawa.
Eh.
Eh?
Eh.
Ha.
Niende.
Mambo vipi rafiki yangu?
Swali gani?
Safi bosi.
Nzuri. Siku hizi huonekani kivile.
Naonekana wewe labda.
Mwenzangu, hii hali kweli ni ya kutembea kweli hata mitaani?
Si hali ya kawaida.
Kwa maana kijiji chenyewe kimetingwa.
Wewe acha tu.
Hadi mwenyewe naogopa.
Ogopa nini?
Kwani hujasikia habari za humu?
Nimezisikia.
Ndio hivyo sasa shoga yangu.
Kwa tunafanyaje sasa?
Hapo hata sijui cha kufanya kwa maana humu hakuna mtu kuoa, hakuna mtu kuolewa. Sijui hapa tutaenda wapi tu mwenzangu.
Na mimi mwenyewe sijui.
Hapo sijui itakuweje.
Hata kama ni hivyo, mimi nimeshapata mchumba wa kunioa.
Mwenzangu kushanuka humu. Siku hizi kuna wachawi watoto humu. Na huyu huenda akawa miongoni. Bora tuondoke.
Tuondoke.
Bani ndugu yangu mimi, kwanza cha kwanza nashukuru sana kunikaribisha nyumbani kwenu, kwa sababu hiki kijiji ni kigeni, sijawahi kufika hata siku moja, na ndio maana nachukua nafasi hii kukushukuru sana kwa sababu umenipokea.
Kukupokea sio shida, sawa? Je, utaweza kuishi humu kweli? Maana kijiji chetu hiki.
Hazana.
Plus.
Wangaluka.
Wakaloba.
Wagugu.
Washi.
Rema.
Mola.
Wawachaga. Hari. Itiro tiro do temo mnumba wako wako ipunarwe.
Kotunga mapuli.
Akaya. Na huyu jamaa vipi?
Huyu nimekutana naye kule juu nilipokuwa nafunga mbuzi. Akaniambia eti yeye ni mgeni humu hasa. Akaniambia naomba hifadhi, nikamwambia ila mimi nyumbani naishi na nani? Na plaza. Kwa hiyo muulize huyu hapa.
Mambo vipi jamaa yangu?
Ah, salama kwema.
Kwema.
Safi.
Sawa, karibu tupo.
Ah, sawa, nashukuru sana sio.
Eti. Wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Ah, mimi kwa jina naitwa Baraka.
Baraka.
Ndio.
Unatokea wapi?
Nimetokea katika kijiji cha Kabindi.
Wewe ni mgeni humu?
Ah, naweza kusema ni mgeni kwa sababu haya mazingira yamenichanganya sana.
Ndio.
Yaani sioni ninakoelekea kwa sababu mazingira yanachanganya kabisa.
Na huyu dogo amekuokota wapi?
Ah, huyu kijana bana, kwanza cha kwanza namshukuru sana kwa kunipokea kwa sababu kwa sasa ningekuwa nishapotea njia kabisa. Amenikuta kuna njia pale kwa juu kuna migomba pale, sijui ilikuwa ni sehemu gani pale kwa juu. Ndio amenikuta pale nikamwomba msaada nisaidie.
Ndio. Na hapo unaelekea wapi?
Hapa mimi nilikuwa naelekea Bukoba.
Bukoba.
Eh,
Ah, umesema unatokea wapi?
natokea kijiji cha Kabindi.
Bukoba unaenda kwa usafiri gani?
Unajua pale nimeshuka na gari kwa sababu niliambiwa kwamba Bukoba kuna ndizi nyingi, migomba za kutosha.
Ndio kinachokupeleka
Sasa kuna kitu napeleka kwa babu.
kwa babu.
Sasa ndio maana nilipofika sehemu nilipoona migomba kama hizo nyingi sana zimezidi barabarani, nikajua ni hapa, nikashuka. Kumbe nimepotea njia si
Kutoka huko sijui ni wapi. Umesema wapi unaishi?
Kabindi.
Kufika hapa ni umbali kiasi gani?
Basi hapa nimepiga tathmini ya masaa zaidi ya 7 nimetembea kwa mguu.
Umekuja kwa mguu?
Maka niliposhuka nilipokuwa naenda wakaniambia kwamba ukishafika stendi utatembea kwa mguu utakutana na kasenta kadogo.
Nimetembea sana sijakutana na senta yoyote.
Ulinkosha sana. Wewe kabila gani?
Mimi ni Mhaya.
Mhaya. Basi sawa bwana. Kwa hiyo Bukoba unaenda lini? Kesho asubuhi ama ndio hivyo tena?
Nilipiga hesabu ya kunisaidia hifadhi kusudi nipe maelekezo kutoka hapa kwenda Bukoba kuna umbali kiasi gani. Kusudi nifahamu hata kama nikianza safari yangu ninajua kwamba itachukua siku ngapi ninakoelekea nitafika.
Inavyosemekana Bukoba wanaendaga kwa siku 3. Sasa uyabirwa amakuru eshiku ejita tulishika kona nali. Siku 6 wiki nzima mzee utafika Bukoba. Alafu mimi sijawahi kufika kule.
Kumbe ni mbali sana hapo pazuri eti.
Mbali mno. Sisi tunaishi huku. Mazingira yetu ni kama haya unayoyaona haya.
Hatari sana.
Kwa hiyo karibu sana hapa, ujisikie upo nyumbani. Na mambo mengine yataendelea.
Nashukuru sana.
Nyanda. Chila kamenzi kakung'wa kwanza.
Shula, mambo?
Poa. Poa Asha, mzima?
Mimi mzima.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Naenda kusukwa.
Mwenzangu, umeshazipata habari za humu?
Yule kijana hivi?
Aliyekuja kwa kina Kazana pale.
Mimi mbea kwa nini nisijue? Nishajua.
Aha, unamuonaje lakini?
Mzuri. Au unamuonaje?
Hivyo hivyo mwenzie. Usiniambie.
Kweli, kwani unamuonaje?
Hivyo hivyo unavyomuona.
Inabidi mimi nianze kumpenda, unaonaje?
Kwanza mwenyewe.
Wewe tena? Kwa tunafanyaje? Mimi nampenda. Mimi nitampenda.
Anza mwenyewe.
Tutaona naye.
Kijana mgeni.
Kati yako mimi na mimi.
Haya.
Kijana mgeni.
Haya, weka suke mimi ngoja niende kwanza nyumbani.
Haya, kwa baadaye.
Haya.
Wachawi wanaua wenyewe, wanaua wenyewe, halafu wanalia wenyewe, halafu wanalia.
Sasa vijana, kuna kitu kinaendelea kwenye hiki kijiji, ila mmejifanya nyie hamna uwezo wowote na hamleti taarifa kwangu. Kwa nini? Sasa kitu ninachokitaka sasa hivi ni kitu kimoja, mnasikia?
Halafu wanalia wenyewe, halafu wanalia.
Nimeshapata taarifa kuwa kuna kijana mgeni amekuja kwenye hiki kijiji, sawa? Ninachokitaka sasa, mfuatilie sehemu anayoishi ili muje mnipe hizo habari, mnasikia?
Ndio mkuu.
Fanyeni hiyo kazi haraka sana. Baada ya hapo mnirejeshee muamala. Je, mambo yamekaa vizuri au vipi? Na huyo kijana inasemekana ana nguvu za ajabu sana, sawa?
Ndio mkuu.
Ila mimi mchawi Shija Msukuma sijawahi kushindwa na kitu chochote hapa kijijini. Na mabinti ya sasa hivi nimeshaanza kupata habari, wanataka sijui kuolewa, wanamtaka yule kijana. Nitawaonyeshea madubwada, sawa?
Ndio mkuu.
Igwe!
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 Igwe yele yele!
Yele yele!
Mama Amina!
Wachawi wanaua wenyewe, wanaua wenyewe, halafu wanalia wenyewe, halafu wanalia.
Jana sikukuona, ulikuwa wapi? Na mimi kuja kukutafuta sana.
Nilikuwepo kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako yupi tena?
Ashura.
Unajua mambo ya kijijini humu unazurura zurura kweli. Kwani uelewi kinachoendelea?
Sasa kama naelewa, kwa nisizurure, yani niwe wa ndani.
Licha ya kuwa ikibidi uwe makini. Si unajua kabisa mimi nakupenda sana.
Kumbe.
Alafu sasa hivi umeanza kubadilika sana Asha.
Nikawaje mweusi, mweupe, hebu niambie.
Yaani hata kwa muonekano tu, hata na mazungumzo unayozungumza yanaonyesha dhahiri kabisa umebadilika. Yaani muonekano Ulikuwa haupo hivyo.
Kwa maana hiyo unamaanisha nini? Yaani nabadilikaje?
Yaani unabadilika kitabia na kimuonekano hata kimazungumzo.
Eh.
Na ambayo sivyo nilivyokuzoea Aisha.
Haya bana, kama mimi sasa sikia, mimi nawahi, umeona? Labda tutaonana hata siku nyingine.
Sasa hebu kabla kwanza, maana unawahi afu mimi mwenyewe nilikuwa na shida na wewe sana.
Shida gani?
Oh, mpaka mbona sasa hivi unijali kama zamani ulivyokuwaga unafanya, yani sasa hivi mambo yameshabadilika kabisa, sielewi.
Unajua kazi nyingi.
Kazi ndo zinakufaa uwe busy hivyo, hata kwa mpenzi wako, japo hapa kijijini hawaruhusu hayo mambo, lakini
Ndio hivyo, ujue hata rafiki yangu mwenyewe sasa hivi kapotea, hata sijui kaelekea wapi. Ujue naogopa mwenzio.
na huyo rafiki yako sasa alikuwa haeleweki,
Haeleweki kivipi?
alikuwa haeleweki, maana stori zake nikizisikia yani zilikuwa hazieleweki eleweki. Kwa hiyo inawezekana hata hapo wazazi wake wanajua alipoenda.
Kwanza mimi hapa kuanzia leo, mimi na wewe kukutana hivi kwa mashaka.
Kwani
Si unajua mwenyewe hali iliyopo.
sawa, lakini sasa hivi sio hivyo, maana kuna taarifa fulani naisikia pale kwa jamaa hivi, sijui ndo Mashingo, yule Mashingo.
Taarifa gani?
Sikia pale kuna kaa kijana amekuja pale kijana, ila sielewi sasa. Maana ndo nasikia sijui umeshaanza na wewe kuingia ingia kingi.
Kijana mwenyewe na kazi zake.
Oh baby, how are you? Oh baby, how are you? Mimi siko fine toka jana huyu.
Allah! Allah! Allah!
Igwe! Igwe! Sasa siku ya leo ni siku nzuri, ni siku iliyo fiti, sawa?
Ndio mkuu.
Leo nahisi tumeshaleta sadaka yetu, ni kwa ajili ya kunyonya damu ili mizimu yetu izidi kupata nguvu, sawa? Ila kuna sharti moja kwa huyu binti, sawa?
Ndio mkuu.
Kama anakubali tumle nyama tunyonye na damu, au kama hautaki kufa atusaidie kazi, tumuunganishe kwenye hiki kilinge chetu, tuwe tunamuagiza huko, anatufanyia kazi zetu.
Ah, kijana mgeni, kijana mgeni, ana wachawi wanaua wenyewe, wanaua wenyewe, halafu wanalia wenyewe, halafu wanalia.
Ndugu yangu, kwani huko hakuna kazi ya kufanya ambayo inaweza ikakusaidia kufanya siku ya leo? Maana sijazoea kukaa bila kazi ujue.
Kazi ni nyingi sana yani.
Sasa Nyanda, kimbia mara moja hapo mbele kufuata kahera kangu.
Sawa.
Nitakukuta. Si bado upo na jamaa yetu eti? Sasa Baraka, nakuja.
Naam. Haya, karibu sana. Nipige salamu.
Haya kama uje na mavinyembe huko basi.
Haya haya haya.
Kwa hiyo ni siku gani ambayo unaweza ukaenda kule kwenye kazi yako ndio nikakusaidia?
Kaka mambo?
Safi kama.
Baba kwema.
Shwari.
Kazana gawisa. Kazana galio.
Aliyo wanyoko.
Kwa hiyo ni kabila gani?
Hicho ni Kisubi.
Kwa Kisubi ndo akasema kani
Aliyo wanyo.
kwa kweli.
Sio kwa labda ni kweli.
Haya, sawa basi.
Binti, simama,
Naogopa kufanya maendeleo, yani kila siku vilio, mbona maendeleo?
geuka, unaangalia, niangalie machoni. Sasa nakupa sharti moja. Moja kujumlisha moja ngapi? Ni mbili. Basi masharti yamekuwa mawili, sawa? Sharti la kwanza, unakubali kufa tukunyonye damu tukule nyama ufe, au unakubali tusikuue ila uwe mchawi ili tuwe tunakuagiza kule kijijini unatufanyia upelelezi? Unaomba kuwa mchawi? Una ujasiri binti? Nakupa masharti tena mengine. 2 kujumlisha 2 ngapi?
Umekosea. 2 kujumlisha 2 ni 22, sawa? Ukichukua ile 2 ukaweka na 2 nyingine inakuwa 22, sawa? Sasa usitoe siri yoyote ile. Tuna mnyama hapa anaitwa vichwa viwili, sawa? Ukitoa siri ya kwenye hili kampuni anakutokea na anakula, sawa? Anaitwa vichwa viwili, maana yake ana vichwa viwili ambao ni 2 kujumlisha 2 ni 22, sawa? Sasa haina shida. Igwe!
Igwe! Naishi kwa amani na upendo, ona. Naishi kwa wasiwasi, wasiwasi. Naogopa kufanya maendeleo, yani kila siku vilio.
Sasa nisikilize. Hizo nguvu nilizokupatia, jitahidi uende ukakutane na yule kijana mgeni kwenye hiki kijiji. Ujitahidi umuguse sehemu yake yoyote ile ya mwili, sawa? Baada ya hapo kuna mambo yatakaa sawa. Mimi taarifa zitanijia tu huku huku, sawa? Sawa.
Kijana mgeni, kijana mgeni, oh no.
Oh baby, how are you? Oh baby, how are you? Mimi siko fine.
Allah.
Jana.
Allah. Allah.
Igwe! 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 Sasa siku ya leo ni siku nzuri, ni siku iliyo fiti, sawa?
Ndio mkuu.
Leo nahisi tumeshaleta sadaka yetu, ni kwa ajili ya kunyonya damu ili mizimu yetu izidi kupata nguvu, sawa?
Kijana mgeni, kijana mgeni, oh no. Wachawi wanaua wenyewe, wanaua wenyewe, halafu wanalia wenyewe, halafu wanalia. Kijana mgeni, kijana mgeni, oh no. Wachawi wanaua wenyewe, wanaua wenyewe.
Ananguruma Simba wa Yuda, ananguruma Simba.
Acha mzigo.
Simba ananguruma.
Unasikia?
Oh nauma, moyo wangu nauma, oh nauma, oh nauma, oh. Siishi kwa amani na upendo, ona. Naishi kwa wasiwasi, wasiwasi. Naogopa kufanya maendeleo, yani kila siku vilio, ona maendeleo. Oh, ona. Haya mambo ya kwenda yanarudi, kila siku yanarudi. Mambo mengi yanafeli, vijana wengi tunayumba, eti hairuhusiwi kuoa wala kuolewa.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwani huongei? We. Vipi? Hebu twende nyumbani. Tufanyeje?
Kijana mgeni.
Igwe.
Igwe. Mkuu, kuna taarifa hapa.
Kuna taarifa gani?
Mwenzetu kauawa.
Unasema nini?
Mwenzetu kauawa.
Sasa amefanya uzembe gani mpaka anaamua kufa?
Alienda kumjaribu yule kijana mgeni aliyekuja hapa kijijini.
Nilimwambia kuwa awe makini na yule kijana, ila hakunielewa. Na yule binti nimempa kazi amuondoe haraka yule kijana, lakini hiyo kazi hajaifanya. Sasa raundi hii kazi nitaenda nikaicheze mimi mwenyewe. Yule binti jitahidi umwambie afanye haraka hiyo kazi, sawa?
Ndio mkuu.
Potea.
Wasiwasi, naogopa kufanya maendeleo, yani kila siku vilio, mbona maendeleo? Oh, ona haya mambo ya kwenda yanarudi, kila siku yanarudi.
Wewe binti, mbona kama wewe ni mtoto mdogo sana? Yaani binti mdogo sana tena ungefaa kufanya kazi zako nzuri na ukapenda. Unachotaka kukifanya kitakusababisha kifo. Unasikia? Utakufa. Unasikia? Toa!
Allah! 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 Unasema kuna taarifa? Taarifa gani?
Kazi mlionipa imenishinda.
Kwa nini ikushinde?
Kwa sababu nimekutana naye yule kijana akataka kuniua.
Akataka kukuua? Sasa nawaona mnazembea na kazi. Au tukuue nini?
Hapana mkuu.
Tukule nyama.
Hapana mkuu, nisamehe.
Nikikuangalia pua yako hii, nikitupia mdomoni inakuwa ni laini, inafanya kupochonko kupochonko. Au unaonaje mwenzangu?
Tumtafune.
Sasa na kuongezea uwezo mwingine, sawa? Ukishindwa na hapo umekwisha, ila hii kazi acha nikaipambanie mwenyewe, sawa?
Ndio mkuu.
Haya, kani chini.
Kijana mgeni, kijana mgeni, oh no. Wachawi wanaua wenyewe, wanaua wenyewe, halafu wanalia wenyewe, halafu wanalia.
Wakuu, sisi tumekuja, tunaomba mtuongezee nguvu. Kuna kijana amekuja hapa kijijini, ana nguvu za ajabu sana, ameshakuwa kutuhangaisha mpaka washirika wengine wameshaanza kufa. Mkuu, tunaomba nguvu.
Kijana mgeni, kijana mgeni, oh no. Wachawi wanaua wenyewe, wanaua wenyewe, halafu wanalia wenyewe, halafu wanalia. Unaenda mimi nimekosa kwa lipi? Nimekosea nini? Oh, wema wangu uliniponza, nilifanya mengi mazuri, kila siku nikipambana,